Sehemu unaposhuhudia wakimjadili Bernard Membe, mbunge kutoka jimbo ambalo alikitumikia na baadaye akawa waziri wa mambo ya nchi za nje. Mwanadiplomasia huyu ambaye katika historia ya Tanzania miongoni mwa watu ambao wanatajwa alikuwa na uthubutu mkubwa katika diplomasia ya Tanzania. Kwa hivyo masikitiko ni makubwa, kila sehemu watu wanajaribu kuzungumzia namna ambavyo wameshitushwa na kifo chake.
Serikali pengine labda imeshazungumzia chochote hadi sasa kuhusu kifo chake?
Mpaka wakati huu tunapozungumza, kwa sababu huyu alikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje ambaye mwenye ushawishi mkubwa, na navyofahamu tu rais katoa taarifa kupitia ujumbe wake wa Twitter akionyesha kuhuzunishwa na akimwelezea waziri wa mambo ya nchi za nje wakati wa utawala wa awamu ya nne kwamba alikuwa kiongozi hodari. Rais amesema kwamba amesikitishwa mno.
Unamtizama vipi Membe katika suala zima linapokuja siasa za Kitanzania na kimataifa?
Bernard Membe katika uga wa kimataifa ni mwanasiasa ambaye alijitambua na anafahamika vyema kwanza hapa nyumbani. Kwanza alikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wakati wa utawala wa Rais Jakaya Kikwete, akihudumu kwa miaka bila shaka 8 baada aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje Rose Migiro alipoteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ndo akachukua nafasi hiyo. Tangu wakati huo amekuwa kiongozi kinara. Ameshughulika katika mizozo mingi sana katika eneo hili la Afrika. Kwa mfano katika mzozo eneo hili la nchi za kusini mwa Afrika, SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nakumbuka pia wakati wa mzozo mkubwa wakati wa mashariki mwa Kongo, M23, naye ilikuwa kipaumbele kutoa matamko halali yaliyojumuishwa kutoka jumuiya za Afrika Mashariki. Kwa hivyo ni mwanasiasa ambaye anafahamika vyema katika ukanda wa Afrika Mashariki na mwanasiasa ambaye ameanzia kazi katika masuala ya kidiplomasia. Kwa hivyo alikuwa akizungumza jambo ambalo unaamini kabisa hili ni swala linalohisi Tanzania.
Maziko yake yanatarajiwa kufanyika lini? Kuna taratibu zozote zile pengine tayari zimeshatangazwa hadi sasa?
Hadi wakati huu bado maandalizi yanafanyika. Taarifa ambazo nimezipata hivi punde kwamba watu wanaendelea kukusanyika katika eneo la Masaki ambako nyumbani kwake. Kwa hivyo taarifa nyingine zozote rasmi kuhusu namna ambavyo mwenendo wa msiba huu bila shaka zitatolewa hapo baadaye.
Ni mwandishi wetu wa Dar es Salaam George Njogopa, kama nilivyozungumza naye kuhusu kifo cha waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Tanzania Bernard Membe, ambaye alihudumu kuanzia mwaka 2007 hadi 2015 chini ya uongozi wa rais wa zamani Jakaya Mrisho Kikwete.